Salama dada.
Za mfungo.
Salama.
Bila shaka ni shabiki wa Simba.
Ya, mimi ni Simba Sports Club kabisa.
Simba kindaki ndaki au ndo wanasemaga shabiki maandazi?
Wa kulialia kabisa.
Wa kulialia. Kwa Simba akifungwa wewe kula kwako nadra.
Kwa shida.
Pole sana. Sasa bwana, tunaona leo draw imeweza kutangazwa rasmi, Simba Sports Club timu yenu ikiwa imetangazwa kucheza mchezo wake na Al Ahly. Wewe kwako kama shabiki wa Simba imekaaje?
Mimi nimefurahi kukutana na National Al Ahly. Tena nimefurahi sana.
Kipi kilichokufurahisha?
National Al Ahly sisi tushakutana nao mara nyingi sana. Tumewazoea, tuna uwezo wa kuishi nao. Japo wao wazoefu kwenye haya mashindano na sisi pia sasa hivi tushakuwa wazoefu. Kwa hiyo sina shida nao kabisa.
Lakini tunaona kipindi cha nyuma kabisa mliweza kuchezaga na hii timu ya Al Ahly na mkapigwa 5. Je, 5 zinarudi tena au?
Miaka mingi.
Ni miaka mingi ndio, lakini ni kumbukumbu.
Tulienda Kongo hapo tukapigwa 5, lakini kilichotokea AS Vita alikuwa chini yetu, Al Ahly chini yetu kwenye group stage mwaka 2021. Kwa hiyo tushazoea sasa hivi maisha na sisi ya kuwa wababe, sio wanyonge. Sasa hivi na sisi ni wababe. Tukikutana kwenye ligi za kimataifa kama huko, sina shaka kabisa.
Na vipi kuhusiana na mpangilio wa wachezaji? Tunaona wachezaji wa timu ya Simba na timu ya Al Ahly. Kwako imekaaje?
National Al Ahly ni kweli wazoefu na wana wachezaji wazuri, wazoefu, washakutana kwenye michuano mingi ya kimataifa, ngazi ya klabu dunia wamepita huko, lakini naamini kabisa kwa uwezo wa kocha wetu Benchika sidhani kama atakubali kupoteza mchezo wa Dar es Salaam. Hicho cha kwanza. Cha pili, na hakika Dar es Salaam tutapata ushindi sio chini ya magoli 2. Baada ya hapo tukikwenda Misri kule, na hakika sisi wa kuweza kufungwa sana goli 1 tukatoka sare kabisa. Sio zile
Lakini timu ya Al Ahly ni timu ngumu.
Timu ngumu, na najua kwenye mashindano haya wanakuwa wagumu, lakini weka kumbukumbu yako mwaka jana tulikuwa kwenye Super League, ni kombe ambalo lilikuwa lina hela ndefu sana. Lakini sisi tukaishi nao, wakaja kutoa kwenye hatua ya penalty, wakaenda kwa Mamelodi nao wakapoteza.
Na vipi kuhusiana na mchezo wa kwanza ambao mtacheza hapa nyumbani? Je, mnaweza mkawapiku ama?
Kama nilivyokuambia, mchezo wa kwanza Dar es Salaam sina shida nao kabisa. Nitakutafuta Dar es Salaam, maana mimi lazima pande costa yangu mpaka Dar es Salaam, sio mbali kwa Mkapa. Kwa tukikutana kule nitakupa matokeo, sio chini ya goli 2 ya ushindi wetu Dar es Salaam.
Na kama shabiki wa timu ya Simba unampa asilimia ngapi Benchika katika mchezo huu, ataupangilia vipi?
Asilimia 70 ya ushindi.
Asilimia 70.
Ushindi ya.
So 100 tena.
So 100 tena. Asilimia 70. Ona wachezaji nao wanayataka kusonga mbele. Kwa hiyo lazima niwaachie asilimia kadhaa.
Kwa ushindi ni lazima.
Ushindi lazima kwa.
Iwe isiwe.
Iwe isiwe.
Haya, asante sana.
Hatutazimia lakini.
Hamtazimia?
Hatutazimia. Nusu finali hatuzimii. Robo finali umezimia. Robo finali umezimia. Sisi tushazoea. Nusu finali labda siza, labda finali tutaweza tukazimia.
Kwa nini mzimie?
Furaha.
Furaha. Wenzenu nao walizimia kwa ajili ya furaha.
Yule bwana inawezekana furaha lakini
ilizidi.
Mizigo naye mizito dada.
Haya, asante sana, nikushukuru.
Asante sana dada, karibu sana.
Haya.